Nina watu wakuu. Tafadhali jione kwamba wewe ni mtu mkuu sana. Acha kujiona hivyo ulivyo na kuanza kujidharau. Usijidharau, usijidharau. Nakataa usijidharau, usijidharau. Narudia tena, usijidharau. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Haleluya. Wewe ni mtu wa thamani sana. Usijidharau, usijikatie tamaa. Wakati Muumba aliyekuumba ameachilia pumzi ndani yako, haja kukatia. Kwa nini unajikatia tamaa? Kwa nini umeridhika na maisha uliyo nayo? Kwa nini umeona kwamba hivi ndo mwisho? Hapana, haiko hivyo. Hapana. Haleluya, haiko hivyo. Usijikatie tamaa, ni mwiko. Usikate tamaa, ni mwiko. Mtu yoyote anayepigana, anayeshindana mbio hakati tamaa, maana anajua nikishinda hii mbio kuna medali nitapokea. Usikate tamaa. Akataje tamaa mapema hivi? Tamaa inakatwa pale mtu anapozikwa kaburini. Najua hapa mtu ndo amefikia mwisho. Kijana, una nguvu namna hii, unakata tamaa. Usikubali kuendelea kuchakazwa na dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi inachakaza, dhambi inamfanya mtu azeeke kabla ya wakati. Amina. Dhambi ni mbaya, chukia uovu, chukia dhambi. Maisha mazuri ni maisha ya kumpendeza Mungu. Unajua ukimpendeza Mungu, jamii inasema mtoto fulani tunabarikiwa naye. Unafikiri unabarikiwa na wale watu ni kwamba unawapelekea sukari, lakini wanaangalia tu maisha yako na mwenendo wako, wanajifurahia. Alafu wazazi wale wanapofurahi, wale nasemaga siku zote, watu wanaokuzunguka hapa wana uwezo wa kutamka baraka ya maisha yako na ukafanikiwa. Amina. Tumemsoma Ibrahim. Mungu alimwambia nitakubariki, atakaye kubariki atabarikiwa na yeye, atakaye kulani nitamlani. Ni kwa sababu gani? Watu wanaotuzunguka hapa wana neno la kusema juu ya maisha yako. Wakikwambia ufanikiwe, unafanikiwa. Kwa hiyo usidharau mtu. Jioni ya leo, kupitia mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili yetu, Bwana, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe dhambi zetu zote tunazozikumbuka, ninazozikumbuka, hata nisizozikumbuka. Naomba unisamehe, ninatubu, naomba nibadilike, niwe mtu mwingine. Kuanzia leo maisha yangu yawe tofauti. Kuanzia leo niponye na kila dhambi. Peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako. Niokoe Bwana, niokoe na shetani na mipango aliyopanga kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kuteketeza hatima yangu. Lakini leo Bwana, nimekubali kwamba wewe uongoze maisha yangu, uwe mwanga wa njia yangu. Katika jina la Yesu ninakupokea kwa amani, ninakufurahia kwa kazi ya msalaba uliofanya pale msalabani kwa ajili ya maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Unawajua vijana hawa Bwana kuliko mimi ninavyowajua, na wewe Bwana ndiye uliyewaalika jioni ya leo. Bwana, una makusudi nao, una sababu nao, una haja nao. E Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Naomba ulinzi wako Roho Mtakatifu ukawe juu yao, wafunike e Bwana, walinde e Bwana, ponya hatua zao, walinde watokapo na waingiapo, waponye na yule adui e Bwana ambaye ametaka kuharibu hatima ya maisha yao. Lakini asante kwa ajili ya pendo lako Yesu, wewe uliyetupenda kwanza kabla hatujakupenda sisi, ulikufa kwa ajili yetu. Leo umesema nao.
Ninakushukuru Jehova Mungu mwaminifu, wape kuendelea mbele, wape kuendelea mbele, wape kusimama imara, kisiwepo cha kuwarudisha nyuma, katika jina la Yesu. Nami natamka baraka juu yao, wakafanikiwe, wakainuliwe, na macho yetu yakawe mashahidi Bwana vile utakavyoenda kuwainua na kuwafanikisha sana katika njia mpya wanayoiendea, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Tumpigie sana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Haleluya.